Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, inakuwaje mtazamaji wa Siri za Bongo, na leo hii, na kama haujasubscribe na kukumbusha tu kwamba usubscribe kwa sababu story zote za hapa mjini zitakujia kupitia hapa hapa Siri za Bongo. Na leo hii nataka nikupe listi ya watu ambao watu kadhaa ambao wamechukuliwa na Freemason au wametolewa kafara na Freemason au wenyewe ama wamejitoa kafara kwa ajili ya Freemason. Na mtu wa kwanza kabisa yupo hapa, lakini kwanza hebu tusikilize story kwa ufupi, historia kwa ufupi, Freemason wakoje, wamegawanyika katika makundi mangapi, wako wanafanya kazi vipi? Basi ni hivi, kwanza Freemason ipo ndani ya ni kama branch ya kikundi au ile wanajiita Secret Society. Basi Secret Society imegawanyika katika makundi kadhaa hivi ambayo yapo ni katika ufanyaji kazi iko tofauti, yani ni kama tuseme ni kama idara zao, lakini cha sehemu ya kwanza wapo wanaojulikana. Kikundi cha kwanza ni kama wanakiita wamejiita wamekigawa, wanaitwa Freemason, ambayo inajumuisha wasanii wa muziki, wasanii wa filamu na comedy na movie za kawaida pia, na wanamichezo na lengo lao ni kuweza kupata wafuasi wengi na waamini wengi kupitia hao watu ambao wanawaamini au kupitia hao watu wanaokuwa wanafanya vizuri katika Tanzania husika ya hivyo vitu. Basi kikundi cha pili na hapo kiangalia kwanza katika kikundi cha kwanza hapo kiangalia kuna watu wengi ambapo kuna kuwa ukiangalia kwa mfano kuna kina Jay-Z, kina Kanye West, na hata ukiangalia ina trend lakini kwa hapa Bongo inasemekana kuna wasanii wapo pia wamesemwa pia kama vile Diamond Platnumz na wasanii wengine wamesemwa, lakini kwa hapa Bongo hatuna hakika kwa sababu kule wetu wenzetu wamejiexpose kabisa wakisema kwamba wao ni Freemasons. Na kikundi cha pili wanajiita Illuminati. Illuminati ni wale wakuu katika secret wa society ambao wanaruhusiwa kuingia katika lodge. Na hizi lodge ni kwa mfano kama zile Grand Lodge ambazo zipo Uingereza, zipo Marekani au na katika vile katika maeneo yao husika. Kwa mfano vile kwenye hall zao, kwa mfano ukiangalia hapa Dar es Salaam ipo pale Posta, kama unaelekea Kivukoni inaitwa Freemason Hall. Hizo sehemu zote hizo wapo na au kazi yao kubwa ni wapo au wanasimamia wale wakubwa kabisa na viongozi wakubwa. Lakini kuna kingine kitu ambacho kina wanajiita New Order. New Order ni hii ni mpango wa kutawala dunia. New Order ni mpango wa kutawala dunia. Sasa hauwezi kutawala dunia kama haupo kwenye uongozi wowote. Hauwezi kutawala dunia kama sio kiongozi au kama sio mtu ambao una nguvu katika taifa husika. Basi hapa New Order wapo sana. Kwa mfano na hili kundi ni lile ambalo lipo katika utekelezaji wa kutawala dunia, na hapa moja kwa moja wanatumika viongozi wakubwa katika serikali kama raisi, mawaziri na wabunge, kwa sababu hawa ndio wanaopitisha sheria zote za serikali. Wakikaa wanajadiliana wanapitisha wao, lakini hata kama msipoipitisha nyinyi wananchi, wao wataipitisha kwa sababu wana sauti kubwa na kupitisha vitu vya kifreemason. Kwa mfano kama hawa jamaa wanapitisha vitu vya kifreemason ambavyo vinaruhusiwa na Freemason kwa jamii, kama vile kuruhusu ndoa za jinsia moja, ushoga, yani kwa kifupi ushoga, kuweka baadhi ya nembo au alama za Freemason katika majengo au hata katika pesa au fedha, au hata katika mavazi au sare za serikali. Ukiangalia hapa katika sare za serikali na pia kuna nembo za serikali zingine zina alama za kifreemason. Kwa mfano ukiangalia kuna baadhi ya vyuo na ina alama za kuna vina nembo za kifreemason. Angalia pesa za Kitanzania zipo, pesa za Kimarekani zipo, hasa katika dola kuna alama hizo za kifreemason, kwa mfano zile saini za nyoka na vitu kama hivyo, mtazamaji. Na kundi lingine ni wanajiita Brotherhood. Hawa Brotherhood ni wanawake. Wanawake wengi ndio wapo katika hilo kundi, wanajisimamia wao kama wao na lengo lao na pia ni kwa ajili ya kuwa na nguvu, kupata madaraka au Uongozi katika serikali. Njia zao kubwa za kutoa kafara ni kama hizi ambazo zipo hapa mtazamaji. Kama una mtu wako wa damu au ndugu yako wa karibu sana, mfano mama, baba au mtoto, mtoto basi unajiweka na mtoto kama hauwezi kuwa na ndugu wa karibu basi unajiweka wewe endapo utakiuka masharti yao, hapo ndo unafanyaje? Unajitoa, unatolewa kafara wewe mwenyewe unajitoa kafara. Na hapa ndivyo ilivyoweza kutia nanga Steven Kanumba. Steven Kanumba hapa ndicho kilichojulikana kwamba yeye amechukuliwa, amejitoa kafara, kwa sababu kuna baadhi ya vitu nakumbuka, kama mna kumbukumbu nzuri, kabla Steven Kanumba kufariki alitoa wimbo wa kujiimbia unahusiana na masikitiko kama vile mtu anafariki, kwamba akifariki itakuwaje. Lakini pia alienda kwa wachungaji, baadhi ya wachungaji hasa katika kanisa lililopo Mbezi Beach pale, alienda kukutana na mchungaji akiongea naye kama kuconfess na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo Kanumba alijitoa kafara baada ya kuona hawezi kumtoa mama yake, hawezi kumtoa ndugu yake yoyote wa karibu, basi akaona yeye ajitoe kafara. Na inasemekana ukijitoa kafara wewe kuna heshima kubwa sana katika hiyo kundi la Freemason. Lakini kwa hapa na hata ukiangalia kifo cha Steven Kanumba hakieleweki mpaka sasa hivi ili kwa kuwaje alichukuliwa Elizabeth Michael au anafahamika kwa jina la Lulu, lakini bado haikuwa na mashiko sana, hata kesi yake imeisha, lakini japokuwa alihukumiwa ila imeisha hivyo katika mtindo ambao ni mtindo wa sio umeisha tu, juu kwa juu imeisha kama unavyoweza kuelewa mpaka sasa hivi. Ni kwa sababu kifo chake kilikuwa ni cha utata, hakikuwa na uthibitisho wa kutosha na vielelezo vya kutosha. Mpaka anafariki Steven Kanumba watu walikuwa hawaamini kama ni kweli Steven Kanumba amefariki, lakini watu wengi waliamini baada tu ya maziko yake au mazishi yake yalipofanyika kweli kwamba kweli ndugu yetu hatupo naye. Na kafara zingine ni kafara za kijamii, kama vile kuna kusababisha ajali kubwa, mfano wa ajali kubwa ambazo wanazifanyaga hawa jamaa. Kwa mfano ikitokea zile ajali za pamoja, watu wengi wanafariki, watu wengi wanafariki kutokana na hizo ajali. Kwa mfano kwa hapa Tanzania ni mfano tu kwamba inaweza katokea, natolea mifano kama vile mfano ya MV Bukoba ilipokuwa imezama, hizo zote zinakuaga wanakuaga wanaandaa wao wenyewe. Mara nyingi Freemason wanakuwa wanazipanga hizo kafara za kijamii, na vile vile kama hizi za ajali zingine ambazo nazifahamu, hata za zinazohusisha mabasi kugongana, kufanyaje. Ukiunda kuuzia madereva wana mpaka inatokea ajali wanakuambia mara tulikuwa tunaona kitu fulani kinapita mbele, mara kulikuwa na hiki, kwa vinakuwa na ni za utata utata hivi. Na mara nyingi hizi kafara zinakuwa zimeandaliwa na viongozi wakubwa wa serikali. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Kafara zingine za Freemason ni kama vile kuua wasanii wengine ambao hawataki kujiunga katika Freemason. Na hapa kwa mfano hapa wasanii au viongozi wanao, yani mtu aliyejiunga au anayekataa kujiunga na wao, hapo ndipo inapotokea utata kwamba hawataki utoke katika hilo kundi lao, kwamba wanaweza kutoa siri zao, kwa hiyo wanakuchukua. Mfano wa watu waliokataa ni watu waliokataa vitu kama hivyo, aidha uachie vitu vyao vyote. Kwa mfano kama vile Mike Tyson. Mike Tyson alikuwa na pesa nyingi zamani, kipindi kile cha akiwa bondia, lakini baadaye akajitoa na Freemason, yeye akakubali kuacha vyote alivyokuwa amevipata kupitia wao, wakavirudisha, akabaki kuwa mlinzi. Hebu piga picha, mtu amekuwa ni mtu mwenye pesa zake nyingi na alikuwa na walinzi wengi, lakini nafikia baadaye yeye anakuwa mlinzi wa watu wengine. Basi ndivyo wanavyofanya. Na watu wengine wa hapa Tanzania ambao walichukuliwa kwa kukataa kujiunga na Freemason ni mfano wa watu ambao wanapakazia baadhi ya vitu ili wao waonekane wamefanya kitu hiki ndio maana wamefariki, lakini chanzo kikubwa inakuwa ni wao wenyewe wamesababisha. Mfano wa watu ambao wamechukuliwa wametolewa kafara, wengine mbali na Steven Kanumba ni Mangwea, Albert Mangwair pamoja na Shalo Millionaire. Hawa watu ni walichukuliwa kafara, ukianza kufuatilia kiundani zaidi, kwa sababu wao wenyewe wamevipanga. Huyu Mangwea inasemekana kwamba yeye alikuwa ametumia madawa kulevya, lakini yani kuna vitu ambao wanavifanya wao wenyewe wanakusababisha kitu ionekane kama vile wewe umekifanya kwa maamuzi yako, aidha wanakusababishia wao. Kwa Mangwea ilikuwa ni moja kwa moja, kwa sababu hata kifo chake hata ukiangalia mara nyingi vifo ambavyo anaviandaa hawa jamaa vinakuwa vinashtua watu wengi sana, kuweka attention ya watu. Hivyo ndivyo zinavyokuwa zimefanya nguvu kazi zao. Basi Mangwea alipofariki watu wengi sana walishtuka, na tukiangalia msiba wake ulikuwa mkubwa kuanzia huku Dar es Salaam mpaka Morogoro ambapo alizikwa. Lakini pia bila kumsahau huyu Sharo Milionea ambaye na yeye alisababishiwa ajali. Ajali yake ilikuwa nini? Kuna vitu ambao wanavifanya hawa jamaa wanakusababishia vitu unafariki bila kujua kwamba watu wamefanya hiki. Lakini Albert Mangwair, Steven Kanumba na Sharo Milionea, hawa watu wote walikuwa wamechukuliwa na Freemason, imetolewa kafara. Na ndio maana umauti unapopata inakuwa kunakuwa na mshtuko mkubwa sana kwa ajili ya kushtua attention ya taifa zima, na lengo tu ni kuweka wao waonekane, kuweka nguvu kwao. Kwa Mangwea na Sharo Milionea inasemekana walikataa kujiunga, ndio maana walichukuliwa na Freemason kwa kuona nyota yao kali, yani wangekuwa mastaa wakubwa sana baadaye duniani, lakini wakakatishiwa, wakazimiwa, nyota zao zikawa zimefifia. Mwisho wa siku ikaishia hapo, stori yao ikawa imeishia hapo, hawezi kuendelea tena. Na nakukumbusha tu kama una chochote una kuhusiana na hii video au kuhusiana na hii kitu ambacho umekisikia au umekitazama mahali hapa, basi dondosha komenti yako, kwa sababu komenti yako ni ya muhimu sana, maoni yako ni ya muhimu sana. Tuambie mtazamo wako wewe nini kuhusiana na hii kitu. Na asante, ulikuwa na mimi Amsadati. Usisahau kusubscribe na kutoa chochote dukuduku lolote linalohusiana na akaunti yetu. Tukutane kipindi kijacho. Ulikuwa na mimi Amsadati. Bye bye.